Shilole leo amepata ubalozi wa jambo jingine, yani ameongeza neema pia kwenye mfuko wake ule ambao amekuwa akidunduliza. Tunafahamu ni mjasiriamali ambaye amekuwa akipambana pembeni na muziki, na kupitia ujasiriamali kuna matunda mengine amezalisha. Shishi yuko hapa, Shilole mzima,
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa kweli. Yes.
mambo yanaendelea kuwa mazuri Januari hii.
Yeah, nashukuru mambo mazuri.
Mwingine afahamu umepata ubalozi wa nini
Mimi nimekuwa balozi wa Mwanamke ni Choo. Mwanamke Choo ni kampeni ambayo inaenda kuwahamasisha wanawake au kuhamasisha nyumba ambazo zipo lakini ndani vyoo vyao sio visafi, sio vizuri, havijakamilika. Kwa hiyo tunataka kuwa motivate kuweza kuwabadilishia muundo wa choo chao kuwa choo kizuri cha kisasa.
na hiyo kampeni kama balozi, mweleze mtu afahamu anashiriki vipi, itaenda kuwaje.
Nikiwa kama balozi wa kampeni hii ya Mwanamke ni Choo, mshiriki anatakiwa afollow kwanza page ya Dar Ceramic Center, na vile vile stage ya kwanza anatakiwa apige picha choo chake kiuhalisia jinsi ambavyo kilivyo, and atagi Dar Ceramic Center, na mimi pia kwangu nitaposti. Alafu tutakwenda hatua inayofuata, tutachekecha kutoka kwa followers wetu, wataangalia comment ni zipi ambazo zinaonyesha choo kipi kinastahili kwenda kuboreshwa. Kwa hivyo choo kitakachoshinda tutakwenda mpaka site na mafundi na mimi nikiwepo kuhakikisha choo kinatengenezwa kama unavyokiona hiki choo kinakuwa kama kilivyo, kwa hiyo atakabidhiwa tu funguo. Ukihitaji choo kama mwanzo nilivyokuonyesha kule juu, vyoo viko vya aina nyingi. Kuna majakuzi, kuna masinki, kuna kila kitu ambavyo unaviona ataweza kuwekewa kwenye choo chake. Baada ya hapo anaendelea kufurahia matumizi ya Dar Ceramic Center na kuwa na choo chake ambacho ni bora, sio bora choo, choo kizuri.
Okay.
Yes.
Kwenye hilo hilo labda Mtanzania anapenda kufahamu Shilole huwa akiamka ni mzuri kwenye usafishaji wa nyumba yake haswa chooni, ama ni mtu ambaye dada anasaidia? Wewe mwenyewe kwenye pilika pilika zako kwenye usafishaji wa choo chako ukoje?
Kwa kweli kwanza niseme ukweli, mimi napenda sana kukaa mara nyingi napenda sana nikiingia chooni choo kiwe kisafi. Huo ni ukweli kabisa. Kwa hivyo siwezi kuingia chooni kwangu nikamaliza haja zangu choo kikiwa kichafu. Siwezi kuingia. Siwezi kabisa. Kwa hiyo napenda mara nyingi choo kiwe kikavu chini, kiwe kisafi. Nikikaa kwenye sinki lio linavutia kama hili. Yaani choo kiwe sehemu ya, yani kiwe sehemu ya mahali ambako unaweza ukalia chochote. Kwa mfano kama kwenye picha yangu pale, kwenye ile bango linaonyesha ninavyokula apple, yani the way ambavyo choo kinavutia.
Kwako unakulaga matunda Shilole?
Mimi kwangu naingia na sahani ya ubwabwa nakula kabisa kwa sababu hakina utofauti na sebleni.
Ushaingia chooni na sahani ya ubwabwa ukala?
Nakula tofauti, yes. Tofauti ya hapo ni kwamba pale kuna sinki tu la choo. Hakuna harufu kwa sababu choo ni kisafi muda wote. Dawa zipo za kufanya harufu haisikiki na kila kitu. Inamaanisha kwamba choo kinatakiwa kiwe sehemu ya maisha yetu, kuepusha maradhi mengine. Nadhani unajua choo kikiwa kichafu kuna maradhi ya. Kwa hiyo unataka kuwaelimisha watu ya kwamba ili uonekane mwanamke uliokamilika au baba, lazima uwafundishe watoto wako mazingira jinsi ya kutunza choo kwanza. Na nyumba ni choo. Huwezi kuwa na nyumba nzuri afu choo kibaya, lakini 70% vyoo ni vibaya, nyumba nzuri. Choo ambacho tayari kiko kwenye facility ambazo zipo kwenye vigezo vyetu. Tayari nyumba ambayo imeshaingizwa mabomba ya vyoo. Tuna kazi yetu sisi kama nilivyokuambia, kukutengenezea tiles na kukunyanyulia, kukuwekea shower ya juu, sinki la maji, sinki la choo la kukalia kama unavyoona hii nini, shower ya maji sharp, na kukuwekea kioo cha kujitizama. Yaani wewe mwenyewe unaweza kukifanya choo chako kikawa ni sehemu ya kulala, kuenjoy. Yaani nataka choo kiwe ni sehemu bora kwako. Ndio kazi ya Dar Ceramic Center ipo nami. Na mimi kampeni naibeba kama mwanamke ambaye nathamini choo changu. Nataka na wewe mwanamke unathamini choo chako, basi uje Dar Ceramic Center upate bidhaa nyingi nyingi za finishing katika nyumba yako.
Sawa.
Yes.
Ni sehemu gani ya starehe ambayo ushakwenda ukakuta, yani au ilishakutokea ukakuta choo kichafu ukaahirisha hata kukaa?
Sehemu nyingi. Ni mara nyingi mimi naahirisha kwa sababu naogopa kupata UTI. UTI ambao ni ugonjwa mimi naogopa sana. Kwa hiyo mara nyingi ukiwa na choo kisafi inakusaidia hata wewe Mwanamke kujikinga na maradhi ambayo ni nyemelezi. Kwa hiyo mimi nikiona choo kichafu kwa kweli hata mkojo unarudigi ndani.
Sawa.
Yeah.
Na nimesikia kwamba hata hizi picha za kwenye tangazo bana ni shemeji yetu amefanya. Kwa mnashirikiana vipi kwenye hiyo kazi?
Tunashirikiana vizuri. Kwa mfano kama mimi nikiwa nina kazi ambayo inahusiana na mambo ya production, basi huwa nampa mume wangu shavu, naambia jamani, mume wangu anafanya kazi hii. Kuona yeye anakuta anawaambia tuonyeshe kazi yako, anaionyesha, wakipenda anafanya kazi kama aliyopewa shavu naye hapa Dar es Salaam Make Sense. Kwa sababu pia anafanya kitu kizuri.
Mnagawana riziki.
Yeah, tunagawana riziki, mimi napata naye anapata.
Nimemuuliza kitu kimoja pale nje kuhusiana na watoto, juzi hata walipopata ufaulu, kumbe yeye ndo amekupa taarifa.
Nilikuwa sijui, huwezi kuamini. Nilikuwa sijui, niko zangu jikoni busy. Akaniambia Shishi, Joy niko hapa, njoo angalia matokeo ya Joyce. Nikashangaa sana, nikafurahi. Wote tulifurahi sana. Yeah.
Kwa ni mtu ambaye umemtengenezea mawasiliano mazuri na watoto wako.
Yeah, kwa sababu Romi ananijua mimi tangu zamani. Yeah, na anawajua watoto wangu. Yeah.
Sawa, na ni watoto wanamchukuliaje? Maana hivi karibuni walitoka kumfahamu Baba Uchebe, sasa hivi wanamfahamu baba huyu.
Watoto unajua wanajua kuona mama ana furaha wapi. Wanajua. Si wana akili. Kwa watoto wangu wanaamini kwa sasa nina furaha sana na wanampenda sana baba yao huyu wa sasa. Usiwape kuhusu story ya baba aliyopita, hawapendi hata kusikia. Yes.
Ila wanajua kilicho.
Wanajua kilichotokea na hawapendi hata kusikia tena. Kwa hiyo wapo kwenye sehemu ambayo wao wanasema mama, wewe ni mama yetu, tunapenda uwe na furaha na tunaona kabisa una furaha nowadays. Huyu ni baba yetu tunayempenda. Mungu awasaidie tuendelee kuishi, maisha ni furaha, ndio maneno ya watoto wangu.
Sitegemei huyu anaweza kando wa mwisho akawa ndo wa ndoa huyu.
Ndio hivyo, ndio nasi tunachoomba kwa Mwenyezi Mungu. Hamna mtu na hamna mwanamke anapenda kuhangaika. Huwa inatokeaga tu vitu ambavyo vinakuwa havivumiliki. Unaona kwa nini niendelee kubaki nife, niangalie watoto wangu watateketea. Kwa hiyo unaamua kuchukua maamuzi. Kwa hiyo ikionekana umeondoka, utaonekana mwanamke huyu namna gani vipi. Lakini kwa sababu mimi ni kioo cha jamii ambao mambo yangu naweka hadharani. Kuna wale watu ambao mambo yao hayako hadharani. Ni kila siku ndoa, mchana, jioni ndoa. Lakini kwa sababu hawajaweka hadharani tunaonekana kama sisi wengine ndio tuko kama magazeti ya sani.
Sawa, na pete ya uchumba hajaiona, hebu onyeshe pete tuliovalishwa.
Yeah.
Ile inatofautiana thamani na ile ya Shilole na ile ya Vanessa.
Ni sasa jamani, mbona mnataka ugomvi? Mimi nimeridhika na pete ambayo mume wangu amenivisha. Ndio naheshimu hiyo.
Subiri ya ndoa
Tusubiri ya ndoa inshallah.
mwaka huu.
Na naamini kabisa upendo unatoka moyoni, hizi mapambo tu. Yeah.
Sawa, la kumalizia, ulishare furaha yako, watoto wako walikuvua aibu, ulisema kwa kufaulu wao, sababu hata wewe mwenyewe ukufika kwenye hizo hatua.
Sijawahi.
Hebu eleza ile
Kwa kweli wenyewe hata sielewi, yani nilifurahi tu kwa kweli kwa sababu sikutegemea na sio kwamba sikutegemea, ila najua vichwa vya watoto wangu. Lakini pia nilitaka kuona kwamba mtoto wangu akiwa hajafaulu faulu mzuri itakuwaje. Mimi pia mzazi ingenishusha kidogo. Pole, lakini kwa sababu mimi ni mama ambaye ninawapenda watoto wangu na ninawatakia mema, basi nilifurahia sana kuona watoto wangu, amini mtoto wangu amepata division 1. Kwa kweli nilifurahi sana, na hivyo unavyoona naenda kumfanyia surprise kubwa sana leo.
zawadi hiyo.
Yes.
Leo ndo naenda kukutana naye.
Naenda kumpelekea zawadi, yani sasa akumbawa kutegemea kwa amefurahia tu mahagi na nini, lakini leo ndo nakupatia zawadi.
Okay, sawa.
Amazing.
Kwa maana hiyo kwamba watoto nasikia uishi nao. Wewe unaishi huku mjini, kuna nyumba umechukua, watoto wanaishi kule Majohe.
Hapana, sema sishindi nao mara nyingi kwa sababu maisha za maisha ni nyingi sana. Na maanisha ya kwamba tunakutana sio mara zote mchana. Ya, kwa sababu hata wao mara nyingi kwa watoto wangu na kama kipindi hiki mara nyingi wanashinda sana madrasa. Wakitoka madrasa muda unakuwa umeenda, wanapumzika kwa kipindi hichi ambacho yule mwingine anatakiwa kuanza kusoma shule pale British Council kwa ajili ya kujinoa zaidi. Huyo wa form 4, huyu mwingine yuko tayari shule amesharudi wa form 2.
Shilole, asante sana, cheers.
Thank you so much.